Na baada ya Begum kupewa ushauri na Esma Sultani kwamba ajiongeze, na yeye anaamua kufanya hivyo, kwani siku hii Faruku alikuwa amekuja kumuona mtoto wake wakiwa wako nyumbani. Begum anataka atumie fursa hiyo na kumzuia Faruku asiondoke, alale hapo hapo, lakini Faruku alisema muda umekwenda sana. Akasema baada tu ya Emil kulala basi na yeye ataondoka, kwa sababu walikuwa wanacheza cheza game mtu na mtoto wake. Faruku anataka aongeze upendo kwa Emil ili akija kujua ukweli basi kusiwe na mambo mengi sana. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye haujasubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Katika siku hii ya leo tunakutana matukio kadha wa kadha, ambayo tukio kubwa lilikuwa ni ndoa ya Adem. Adem anafunga ndoa na Dilara. Sasa jambo hili lilikuwa linafurahisha kwa upande fulani, lakini mama wa Adem alikuwa hajaridhia kabisa tukio hilo, kwa sababu yeye alikuwa akimchukia sana Dilara. Lakini jambo hilo linakwenda kutimia vizuri na hakuna kitu ambacho kimeharibika, mpaka wale ambao walikuwa panga kutokufika au walikuwa wamealikwa na Adem walikuwa haamini kama watafika, wanafika siku hiyo ya leo. Lakini kabla ya hayo yote, kuna ugomvi ambao ulitokea kati ya Adem pamoja na Dilara, kwa sababu ilitokea kuna usiku wa hina ambao walikuwa wamemfanyia surprise kina Sureia, walimfanyia surprise Dilara, na jambo hilo hakuwa ameshirikishwa kabisa mama yake mzazi wa Adem. Kwa hiyo hilo lilimuumiza sana mpaka kumfikishia taarifa mwanaye, na baada ya kuambiwa Adem alipiga simu kwa Dilara akamwambia, wewe unajiona ni nani mpaka unaamua kumfanyia mama yangu hivyo, na tulikubaliana hakutakuwa na usiku wa hina. Mama yangu alikuwa anataka kuandalia lakini uligoma. Jambo hilo lilimfanya Dilara na yeye akasirika na kuanza kumjibu vibaya, lakini Sureia aliona jambo hilo linaweza likapelekea kila kitu kuharibika, akaamua achukue simu ile, maana alikuwa amepigiwa simu. Sasa tunaona baada ya hapo Dilara anasema kwamba yeye hatakuwa tayari kuingia kwenye gari lake Adem mpaka Adem atakapomuomba msamaha. Na kweli Adem alimuomba msamaha, kila kitu kikaisha na sherehe ikaendelea kama kawaida. Lakini wakati wako kwenye ukumbi, kuna kitu ambacho kilifanya baadhi ya watu washindwe kukaa kwa amani, hasa hasa familia ya Boran, maana walikutana na Sureia, lakini pia walikutana na hasimu wao ambaye ni Garibei, yani yule mwanasheria wa Adem. Jambo hilo liliwafanya wakose amani kabisa. Na kingine ambacho kiliwafanya wajisikie aibu kwanza na kukosa furaha kabisa ni pale ambapo Sureia alipanda mbele kwenda kuimba nyimbo, na wakasema kwamba ni kwa nini mtu huyo anaenda kupanda na kuimba, amesahau kwamba yeye bado hajapewa talaka. Kwa hiyo sio, yani kwa muda huo inamaanisha ilikuwa Faruk pamoja na Sureia bado ni mtu na mume wake, na hata watu walikuwa wakizungumza vibaya sana kiasi kwamba walisababisha familia Boran izidi kukasirika zaidi. Lakini baada ya Sureia kumaliza kuimba, tunaona Faruku ananyanyuka na kwenda kumpongeza, na inafikia hatua anamvuta na kuanza kucheza naye. Na Sureia alimuuliza swali moja, akamuuliza unafanya nini? Faruku akasema nimeamua kusimama kuja kuwaziba midomo wanafiki. Lakini Sureia alimjibu akamwambia, sawa bwana, kwa kuwa wewe umeamua kuogopa maneno ya watu na kutokujiamini wewe mwenyewe. Sasa kwa leo tunaishia hapa. Nikukumbushe tu kusubscribe wewe ambaye haujasubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike na kushare na kucomment. Asante.